Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresma. Imebaki siku 7 ndio tuanze Jumaa Kuu. Na masomo yetu ya leo yanatukumbusha ya kwamba Mungu anataka kufanya agano na sisi. Mungu anataka tuingie katika hali ya kuelewana pale ambapo sheria zake na mwongozo wake utakuwa ndani ya mioyo yetu. Na hii agano ambao Yesu anataka kufanya ama Mungu anataka kufanya na sisi ni agano jipya na la milele ambayo ilidhihirika kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Jinsi alivyokuwa mtii, akatihi Mungu Baba yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndivyo hivyo na sisi tunaalikwa katika agano hili jipya tuweze kuwa watiifu kama vile Yesu alivyokuwa. Ni agano ya toba na uongofu wa ndani, kujiangalia sisi wenyewe, kuangalia madhaifu yetu na kuona ni wapi ambapo tumekosa ili tuweze kuomba toba. Kwa hivyo tuweze kumwangalia huyu Yesu ambaye yuko pale msalabani, ambaye anatuita tuweze kujichunguza, tuweze kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, na hivyo katika hali hiyo tuweze kumwona yeye akiwa baba yetu na sisi tukiwa watoto wake. Maisha mapya ndani ya mti wa msalaba, ambao baada ya hizi siku 6 ambazo zinakuja tutaanza kujiandaa vyema ili tuweze kumuona na tutembee na Yesu katika mateso yake, katika kifo chake na katika ufufuko wake. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, leo tunaalikwa tuweze kujibadilisha, tuweze kuwa viumbe vipya, sio katika maumbile, lakini katika mawazo yetu, katika tabia zetu na katika mienendo yetu. Na katika somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura 31 aya 31 hadi 34. Na tunaona Mungu anafanya agano na watu wake. Anaahidi ya kwamba yeye atawajalia msamaha wa dhambi na hivyo kuwapatia Roho Mtakatifu, na wote watakuwa jamii moja. Kwa hivyo Mungu anaahidi agano lake na wana wa Israeli. Na tunaona hapa anasema sheria yake sio kama vile ilivyokuwa imeandikwa katika njiwe. Kumbuka wakati ambao wana wa Israeli kupitia Musa walipatiwa sheria zikiwa zimeandikwa katika njiwe. Anasema anabadilisha, haitakuwa hivyo, lakini sheria itakuwa ndani ya mioyo yao, na hakuna mtu ambaye atafundisha jamaa zake ama rafiki zake kuhusu hii sheria, kwa sababu itakuwa imeandikwa ndani ya mioyo, itakuwa imeandikwa katika maisha yetu, maisha mapya katika Kristo. Na utimilifu wa hii sheria ni kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndio sababu tunaona katika kiitikio cha leo anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiondolee. Urudishie furaha ya wokovu wako, utengemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ni ishara kuonyesha kwamba huyu Yesu anakuja ndani ya maisha yetu na anatubadilisha. Na hapo ndio tunasema kwamba sisi kama watoto wake tumeingia agano na huyu Mungu wetu. Tumeingia agano na huyu ambaye alituumba na akatupatia neema tulizo nazo. Na hii agano jipya ambayo tunafanya ni ujio wa Yesu katika maisha yetu, kifo chake ambacho kinakupatia nguvu katika maisha yetu, tukimwona jinsi alivyoteseka akafa na hivyo hivyo akafufuka kutoka kwa wafu. Hebu nikuulize, ni agano gani ambao umefanya na Mungu wako? Achana na ile ya ahadi ambayo tulifanya katika ubatizo wetu. Wewe mwenyewe binafsi ni agano gani ambalo umelifanya na Mungu wako? Katika ndoa, Ulifanya ahadi, unaitimiza? Kila katika maisha yako ya kiroho umefanya ahadi na Mungu, umeitimiza? Kwa nini usifanye ahadi na Mungu ya kwamba hautawahi kwenda kwa waganga? Kwa nini usifanye ahadi na Mungu ya kwamba hautawahi kosa kupokea mwili wake na kunywa damu yake? Kwa nini usifanye ahadi na Mungu ya kwamba utamtumikia kiaminifu katika maisha yako? Kwa nini usifanye ahadi na Mungu ya kwamba utakuwa unamwomba, unampatia mahitaji yako, shida zako na furaha zako? Kwa nini usiweke ahadi ya kwamba hautawahi vunja ndoa ya mtu mwingine? Kwa nini usifanye ahadi ya kwamba kila mara utakuwa kiongozi mwema katika kanisa? Kwa nini usifanye ahadi ya kwamba utakuwa mwimbaji mzuri katika kanisa? Kuna vitu vingi ama kuna njia nyingi ambazo tunaweza kufanya ahadi na Mungu. Je, ni gani ambao wewe mwenyewe umeifanya? Na usisahau ya kwamba wakati ambao unafanya hii ahadi, usisubiri watu wengine wakuje kukulazimisha kushika hiyo ahadi. Hapana, acha iwe ndani ya moyo wako. Muone huyo Mungu unayeongea na yeye akikuongoza katika kila hatua ya maisha yako, na hapo ndio utaweza kukua vyema katika maisha yako. Na somo letu la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waibrania sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9. Na tunakumbushwa ya kwamba mateso na uchungu wa kifo cha Yesu Kristo ulikuwa njia ya kutuonyesha kwamba yeye ndiye wakili na kuhani wa kweli. Na ingawa yeye aliteseka hivi alivyoteseka, bado alikuwa mtihi, na utihi wake ukamfanya aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Na ndiposa alifanya, tunaambiwa kwamba ingawa ni mwana alijifunza utihi kwa mateso hayo aliyompata, na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtihi. Yesu Kristo anatufundisha utihi ili tuweze kushika sheria za Mungu na tuweze kufanya agano na yeye. Ni lazima na sisi tuweze kuwa watiifu. Je, ingawa sisi ni wanadamu, mara nyingi tunasema kwamba huyu ibilisi anakuja anatufanyia mambo, lakini mara nyingi yale mabaya ambayo tunayafanya sio kwa sababu ya ibilisi yule ambaye anakuja katika maisha yetu, lakini ni maamuzi mengine ambayo sisi wenyewe tunajifanyia. Sio kwa sababu shetani amekuja akatutuma kufanya maamuzi, lakini wewe mwenyewe unafanya hayo maamuzi na unaenda kinyume na sheria za Mungu. Leo tunaambiwa kwamba tujifundishe kutihi, tujifundishe kujua yale mapenzi ambayo Mungu anataka kufanya, sio kanisani tu, lakini hata katika familia. Kuwa mtiifu katika ndoa yako, kuwa mtiifu katika maisha ya kiroho, kuwa mtiifu kama kiongozi, kuwa mtiifu kama Mkristo, kama Mkatoliki, na hivyo utaweza kufanya mengi makubwa. Lakini katika hali ya kujiinua na katika hali ya kujipendekeza, ndio hapo tunakosa neema za Mungu katika maisha yetu. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa neema za Mungu yote yanawezekana. Je, wewe ni mtiifu ama ni kichwa ngumu katika yale yote ambayo unayafanya? Wewe unasubiria neema za Mungu ama ni ule ujuaji ya kwamba kwa sababu uko na pesa ama wewe ni kiongozi mkubwa unaona yote unayaweza kwa nguvu zako? Mungu ndio anaweza. Ndugu zangu, tuweze kuwa watiifu, tuige mfano wa Yesu Kristo. Ingawa alikuwa Mungu, lakini hakuchukua hiyo kitu kama jambo la kujivunia, lakini akajifanya akawa mtiifu, akawa mdogo kama sisi, akawa mwanadamu, ndiposa afanye mapenzi ya Mungu, na ni katika hali hiyo aliweza kuinuliwa. Na sisi pia tutaweza kuinuliwa katika maisha yetu kama tutakuwa watiifu na tunaona neema za Mungu ndizo zinatuongoza katika maisha yetu. Na injili yetu ya leo inatoka katika mwinjili Yohana sura ya 12, 20 hadi 33. Na katika somo hili tunaona ni pale Yesu kabla hajaingia Yerusalemu. Na kwa wakati huo, wakati wa Yesu, kulikuwa na hawa Wayahudi ambao hawakuwa wanakaa pale Palestina, walikuwa wanakaa kule nje. Na wao kule waliweza kuingiliana na watu wa mataifa, lakini wengi baadhi yao walitengeneza masinagogi, waliweza kutengeneza hekalu ambapo masinagogi ambapo walikuwa wanaweza kwenda kusali na kuomba.
Na wakati huo huo walikuwa wanarudi pia huku Yerusalemu kuja kuiji, kwa sababu pia walikuwa wanafuata mila za Wayahudi. Na hawa katika maandishi ya Paulo ndio alikuwa anaita Wayunani, na vile vile saa zingine alikuwa anaita Wagiriki. Na hawa watu wanatamani kumuona huyu Yesu pale mwanzo wa Injili. Wanatamani kumuona, labda hawako wameshamuona, ama walikuwa wanasikia sifa zake, ama walikuwa wanataka kuona kwamba yeye ndiye yule Masia ambaye alikuwa anazungumziwa. Na wanamwambia Filipo, na Filipo anaenda, anamwambia Filipo anataka kumuona Yesu. Filipo anaenda anamtafuta Andrea, alafu wanaenda wanamwambia Yesu. Alafu Yesu hakuwajibu moja kwa moja, lakini akaanza kuwaeleza kile ambacho kitampata. Je, hebu nikuulize, kwa kweli uko na tamaa ya kumtafuta Yesu katika maisha yako? Uko na hamu ya kutaka kumtafuta Yesu katika sakramenti? Uko na hamu ya kutaka kumtafuta Yesu katika kanisa, ama katika matendo mema, ama katika maadili yaliyo mema? Kwa kweli uko na hamu ya kutaka kumtafuta huyu Yesu? Mara nyingi tuko na hamu ya kutafuta pesa, una hamu ya kutafuta mke, una hamu ya kutafuta mume, una hamu ya kutafuta watoto, una hamu ya kutafuta biashara nzuri. Lakini kwa nini usiwe na hamu ya kutaka kumtafuta Yesu katika maisha yako? Kwa nini usitake kutafuta Yesu katika ndoa yako? Kwa nini usitake usiwe na hiyo hamu ya kutafuta Yesu katika sakramenti? Kwa sababu kama utampata, bila shaka utakuwa umetafuta mwenzi ambao hautawahi kumkosa ama kumpoteza, rafiki wa dhati, rafiki wa kweli. Na jambo la pili ni kwamba baada ya hawa watu kumtafuta Yesu, Yesu alienda kuwaambia kwamba aliwajibu ya kwamba kama chembe ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yesu anataka kuwafundisha maisha ya Kikristo, maisha mapya ndani ya Kristo, pale ambapo tunajinyima katika maisha yetu, na hivyo hivyo tunashiriki kikombe cha mateso, tunashiriki mateso yake, kwa sababu ni katika hali hiyo ambapo ingawa tuko vile vile, lakini wakati ambao tunachukua hatua katika maisha yetu tunabadilika, tunaweza kuwa wapya, tunaanza kufanya mazuri. Hii ni kuonyesha kwamba ni lazima tukanganie katika ule msalaba ambao tunaubeba kila mara. Watu watakutukana, watu watakuchekelea, watu watakuharibia ndoa yako, watu watakudhihaki, watu watakusema hiki na kile, lakini tunaambiwa mpaka hiyo ngano iweze kuanguka na iweze kufa, hatutaweza kupata maisha mapya. Hayo yote tutayapitia, lakini ndani ya Kristo tunainuliwa, tunakuwa viumbe vipya. Katika mateso na mahangaiko hayo tunajengwa kiimani, tunajengwa katika maadili, tunajengwa katika mawazo. Shida zile nyingi ama hatua zile nyingi ambazo tumezifanya katika maisha yetu, kwa sababu tumekutana na watu wa maadui ambao kila mara wanatusonga, kila mara wanakusukuma, kila mara wanakuongelelea. Na wakati ambao unaongelelewa unajua mengi na unafanya mengi. Mara nyingi hata marafiki hawezi kukupatia changamoto katika maisha, lakini maadui wanakupatia kwa sababu unataka kujionyesha kwamba sio vile walivyokuwa wanakusema, umekuwa tofauti. Kwa hivyo ingawa tunapitia mateso, mahangaiko na dhiki na shida, tunaambiwa kwamba huyo sio mwisho wa maisha yetu, maisha mapya yapo, kwa sababu tunamwiga huyu Yesu katika maisha yetu, na ndiye huyo huyo ambaye anatuletea neema na baraka zake. Na jambo lile lingine ambayo Yesu anaizungumzia ni kwamba saa imefika ili aweze kutukuzwa mwana wa Adamu. Saa ya Yesu ni gani? Katika Injili ya Yohana, saa ya Yesu ni wakati ambao tunazungumzia mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Mateso yake yaliweza kumfanya aweze kuona Mungu akifanya, baba yake akifanya kazi katika maisha yake. Na ndiyo mateso yake ambayo sisi wenyewe tunaanza kuyaangalia kusema kwamba wasaha ndio huu, muda ndio huu ambao tumejaliwa na kanisa uweze kubadilisha maisha yetu. Muda ndio huu umepatiwa na kanisa uweze kuomba toba. Muda ndio huu ambao mama kanisa amekupatia uweze kuenda kwa kitubio. Muda ndio huu wa kuweza kumrudia Mungu. Muda ndio huu wa kusali. Saa imefika.
Usiseme kwamba unasubiri kesho ama kesho kutwa. Saa muda ndio huu ambao tumepatiwa kipindi cha Kwaresma, uweze kuchuta dhambi zako za kitambo, uweze kubadilisha maisha yako, uweze kumwona Mungu akifanya kazi katika maisha yako, uweze kutembea na neema za Mungu katika yote ambayo unayafanya. Na muda ndio huu wa kuweza kuacha kiburi, wa kuweza kuacha majivuno, wa kuweza kuacha kutenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Muda ndio huu wa kubadilika. Muda ndio huu wa kubatizwa. Muda ndio huu wa kupokea Ekaristi. Muda ndio huu wa kubadilisha na kubariki ndoa yako. Muda ndio huu wa kutenda mema katika ndoa yako. Muda ndio huu wa kuwa kiongozi mwema. Badilisha maisha yako ndiposa neema za Mungu ziweze kukaa ndani yako. Fanya agano jipya na Mungu, kuwa kiumbe kipya, na bila shaka yote yatawezekana kwa neema zake. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu umetupenda, umefanya agano na sisi. Tunakuomba utupatie neema zako ili tuweze kutumia muda ambao ulitupatia kwa njia iliyo njema, tuweze kuyaacha yale mabaya yafe na tuweze kukua katika maisha mapya ndani ya Roho wako. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.